Karibu tena mtazamaji, ambapo familia moja kutoka kijiji cha Sawa, eneo bunge la Webuye Magharibi, wanalilia haki baada ya mtoto wao kutoweka akiwa shuleni miezi 3 iliyopita. Mwanafunzi huyo wa kidato cha kwanza Dorcus Nasimiyu Mulunda mwenye miaka 14 alitoweka alipokuwa shuleni. Dorcus ni mwanafunzi katika shule ya upili ya wasichana ya Namawanga na inasemekana hajaonekana tangu tarehe 6 mwezi Septemba. Kulingana na mamake Vista Mulunda, alipigiwa simu na naibu mwalimu mkuu wa shule ya mwanawe kuarifiwa kuwa hakuwa shuleni. Wazazi sasa wanailaumu shule hiyo, huku mwalimu mkuu Jane Owour akisema bado wanachunguza namna mwanafunzi huyo alivyotoweka shuleni.
Tumeshughulika, hata tumetumia social media, vile mama ya mtoto amesema, tumeweka sulwe ikatangazwa, lakini bado hakuna mtu amejitokeza kusema ya kwamba mtoto ameonekana mahali fulani. Na tunaomba sisi kama jamii na relative wa mtoto wetu ambaye alitoweka akiwa shuleni huko Namawanga, ya kwamba yeyote atakayeona habari hii, wapendwa, tunawaomba ya kwamba mtujulishe mahali mtoto huyu ako.
As a school, we have appealed through WhatsApp, through Facebook, through Chief Barazas, so that maybe we can find her. We are depressed as a school. The classmates are also concerned, the teachers are concerned, and we are appealing to anybody who may have seen her, who has knowledge of her whereabouts, maybe to forward this information to the school.